Sisi wanachama wa klabu ya Simba, msimamo wetu tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamheshimu, tunamthamini na tuko pamoja na yeye. Yaani hata angekuja akatuambia ni bilioni 200, yeye ndio atoa, tunakataje? Tangu amesema atoa bilioni 87, hatujaona kiongozi yeyote wa klabu ya Simba kupitia hisa asilimia 51, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi wakatoka hadharani kukanusha kama sio kweli. Wangetoka hadharani kukanusha kwamba hizi pesa ambazo Mohamed Dewji Mo ametoa sio halali, sio kweli, ili wao watupe ukweli wao. Yaani ukweli wao ni upi? Lakini kwa sababu wamekaa kimya, maana yake wanasadiki kile ambacho Mohamed Dewji Mo amekisema. Na sisi tumsifu Mohamed Dewji Mo kuendelea kuhudumia klabu ya Simba. Na umeona kelele zetu hizi zimesaidia ile kamati ya upigaji, ile kamati ya usajili ya upigaji ndani ya klabu ya Simba imevunjwa na kusambaratishwa mbali. Leo usajili wa klabu ya Simba, unafanywa na Mohamed Dewji Mo ukishirikiana na kocha Fadlu kwa ripoti ya mwalimu. Na ndugu zangu, labda niwaambie kitu saizi. Ripoti ya mwalimu Fadlu ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wachezaji wapya wa klabu ya Simba, yote hiyo ambayo ilikuwa imefika kwa uongozi wa Simba ilipelekwa kwa Yanga. Jiulize, ni nani huyo mwenye mamlaka hayo ndani ya klabu ya Simba ambayo ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kutuzofisha Simba? Ndio maana unaona jina ya Balla Moussa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema liwepo ndani ya klabu ya Simba, likavuja upande wa pili, wakatupiga counter attack, wakamsajili mchezaji. Unaona Celestine Yakuwa ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi tena, tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba. Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi, sio nzuri, tuache. Ushapa ubingwa mara 4 inatosha. Unaelewa? Leo hiyo ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni, maana yake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi. Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu. Ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu leo hii Mangungu wanatukataa sisi na kutuambia sisi sio wanachama, sisi sio mashabiki. Maana yake nini? Atupe hiyo certificate ya ithibati ambayo inamuonyesha yeye ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii klabu ya Simba hamiliki yeye, kama anamiliki Mangungu atuonyeshe hicho cheti cha kumiliki klabu hii. Kwa hiyo anajifanya kwamba kila anayekosoa uongozi sio mtu wa Simba. Sisi tumependa Simba kabla yake. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tunashukuru Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi makubwa anayofanya. Kwanza usajili unafanya chini ya yeye. Wana Simba watulie. Usajili ni mkubwa sana Mohamed Dewji Mo anafanya. Na kwa taarifa ambayo mimi nao, ameweka zaidi ya bilioni 12 kwenye usajili. Zaidi ya bilioni 12. Unaona mchezaji kama Jonathan Sowah tayari tumesaini Simba. Sasa hivi tunafukuzia saini ya Faisal, bilioni 2 zimewekwa kwa ajili ya Faisal. Mchezaji kama Alassane Kante ametua Simba. Hamdi Dawi katua Simba. Hizo ni pesa za Mohamed Dewji. Sasa hivi Mangungu na wajumbe wake wa bodi mle ndani unaambiwa wamenuna karibia wote, wanataka kupigana. Kwa sababu ndio wakati wako kupiga hela huu. Tunajua. Ndio wakati wako kupiga hela. Sasa hicho kivuta kupiga hela mwaka huu kimeisha. Kazi yao kununua viwanja na magari makali. Kila uchaguzi wao kubadilisha magari. Yaani kila usajili kazi yao kubadilisha magari, majumba makali. Sasa Mohamed Dewji Mo ameshtuka. Ni kwa sababu ya kelele zetu hizi. Wana Simba mtunge mkono uongozi huu uliopo madarakani, sisi hautufai kabisa. Na sisi kama wanachama tuko mbeleni hapa, kila mmoja atazungumza peke yake, atazungumza namna gani ambavyo tumeadhimia nini cha kufanya. Na mwisho wa siku tutatoa summary way forward baada hapa. Ya kwanza ilikuwa ni kumpa siku 7 ajiuzuru kwa hiari, imeshindikana. Yeye na uongozi wake, maana yake amekaidi, ametuona sisi hatufai. Yaani hao si mafara tu, ndio maana yake ni hao ni mabwege tu. Unaelewa? Sisi mabwege na tusi mapimbi sisi. Basi sisi mapimbi tutaona. Tunataka akae pembeni yeye na bodi yake kwa sababu hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo wana Simba watulie. Klabu ya Simba inakwenda kufanywa reform kubwa pamoja na reform ya katiba hii. Hii katiba pamoja na kwamba ndio ambao wanaitumia, lakini bado ina mapungufu mengi ambayo sisi kama wanachama yanatufunga mkono. Tumeona wakati tunapata viongozi wakubwa wengine wapya tofauti na hawa waliopo, ambao kazi yao kubwa hawa waliopo wapo kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya klabu ya Simba. Tutaweza kufanya reform katiba hii Na kila mwanachama wa klabu ya Simba nchi hii atapata fursa sawa nchi nzima ya kuwasilisha mawazo yake na maoni yake. Nini kiongezeke kwa katiba hii, nini kipungue kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba, na sio maslahi mapana ya watu wachache ambao wako madarakani, ambao kazi yao ni kuihujumu klabu yetu. Kuna viongozi wengi wako pale kazi yao kutuhujumu. Hivi mnaamini kwamba kila Simba akifungwa kuna viongozi wanapata message za miamala? Tunajua Simba tumefungwa na Yanga bao 2, message zimeingia. Tumekosa ubingwa wa shirikisho barani Afrika, message zimeingia. Wapo madalali hao, fukuza madalali. Sio wakati wa kuchekana na madalali sisi. Wakae pembeni watuachie timu. Mimi kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Mnanda amenipa jina Kausha Damu. Simba sisi tuna kausha damu wengi pale kuna uongozi. Wengi wapo pale. Wanatakiwa wakae pembeni. Kwa hiyo hii klabu sio ya mtu. Na tumwambie Mangungu, labda haelewi. Tumwambie Mangungu. Tutaenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wewe hii klabu umesema ni ya kwako. Kwa sababu gani? Kila tukitaka kuisemea hii klabu unasema tunataka kuchafua hali ya hewa. Kwani umeambiwa ni rais? Wewe ni mwenyekiti tu wa klabu, sio rais. Kwa Mama Samia tusaidie kutuondolea huyu bwana. Sisi tumemchoka. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, tunakuomba utuondolee, utusaidie kutolea huyu Mangungu. Ni kikwazo. Maisha yetu saizi yana stress kubwa kwa sababu ya huyu mtu. Hatumtaki. Akafanya shughuli zingine za kufanya. Hebu jiulize, mwenyekiti ambaye hana mahusiano mazuri na wachezaji, unaona anavyojibiwa vina message ya Mangungu, hata wachezaji wanajibu. Kuna mchezaji mmoja alimuomba mwenyekiti kumuona, akamwambia sina muda huo wa kuonana wewe. Hivi wewe mchezaji anakuomba wewe kiongozi wake mkubwa akuone ili aweze kuwasilisha matatizo yake kwake, uweze kuyatatua personally. Wewe kama kiongozi unamjibu eti sina muda wa kuonana na wewe. Hutufai, maana yake huja kuongoza klabu, umekuja na malengo yako. Tunajua kuna watu wamekutuma uje uipe ubingwa, utoe ubingwa kwa upande huo miaka 10. Imefika 4 inatosha, waambie kazi hii kubwa. Kia Dr. Mona wenzio wameshtuka mapema. Unaelewa? Kuna watu wametumwa hapo Simba kuja kufanikisha ndoto za watu wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi hatumvunjie heshima, ila tulimuomba akasema, tulimuomba ajiuzuru kwa hiari akakaidi. Fedhi tu tutaiazimia hapa na wenzangu. Baada ya kuzungumza haya, nimpishe mwenyekiti wa tawi la Chui Mzee Malinyi naye aweze kuzungumza na nyie kile ambacho amekuja nacho, lakini sisi haturudi nyuma mpaka pale mwenyekiti Mangungu amekaa pembeni na wengine kadha wa kadha, lakini tumesahau kufanya usajili wa viongozi ambao ndio wanasimamia hao wachezaji. Hilo ni azimio la pili. Kila mwana Simba alijua hilo kwamba adui yetu wa kwanza sisi Simba kufeli ni uongozi mbovu tulionao, na hakuna kingine. Tupigane tunavyoweza kuondoa uongozi huu madarakani, hata kama tunajua tunapambana na watu wenye hela, wenye nafasi zao na wana mizizi yao. Sio kazi nyepesi mapambano haya, tunajua, lakini tusirudi nyuma. Never stop, never quit, never give up. Kuna siku sauti hii ya wachache inaweza kubadilisha dunia. Barack Obama alisema your voice, kuna quotation yake moja ya mwaka 2014, your voice can change the world. Hii sauti yetu siku moja itaweza kuibadilisha Simba ikawa bora ile Simba tunayotaka. Usione hawa Yanga hawa chini ya engineer, chini ya Ally Kamwe wanavyotutambia na kusema watakuwa mabingwa miaka 10 ijayo. Sio uongo, kwa sababu wanajua wanao wenzao wengi kwenye uongozi wetu wa Simba, wako wengi, hao ndio tunafukuza. Kwa hiyo azimio letu sisi kama wanachama, bado msimamo wetu ni ule ule, hata wamsajili nani, bado uongozi wa Simba ni kikwazo kwa maendeleo ya klabu ya Simba. Tushikilie hapo. Na wana Simba, kama tutavuka hapa, hawatatoka madarakani kwa njia ambazo tunakwenda kuzichukua tofauti na zile za kuwaomba wajiuzuru. Msimu ujao wa uchaguzi, watu hawa tuwaokope kama ukoma. Tusifanye makosa tena ya kuchagua viongozi kama hawa ambao hawapo kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba, wapo kwa ajili ya maslahi ya tumbo yao. Na ndio maana watengeneza machawa. Jamani, niwakumbushe tu, unajua kazi kubwa ya ubongo ambao ndani yake kuna ubongo wa kati, forebrain, kuna ubongo wa katikati, mid brain, kuna ubongo wa nyuma, Medulla oblongata. Kazi kubwa ya ubongo ni kufikiria na kufanya maamuzi. Lakini ukitumia kazi hiyo ukaihamisha, ukatumia tumbo kufikiria na kufanya maamuzi, maana yake unaweza kupata matokeo mengine yasiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana unaona hawa machawa wao bado wanawaunga mkono, sitaki kuwataja, mnawajua, kwa kuwatetea waendelee kubaki madarakani ili waendelee kufanyaje, waendelee kutafuna. Sisi ni Operation Tokomeza. Tunataka tuisafishe Simba iwe Simba safi. Tutagusa kila kona, kila mmoja ambaye tunaona ni kikwazo cha maendeleo ya klabu ya Simba, sisi tuko tayari kumgusa, hata kama ukweli huo utakuwa ni mchungu, tuko tayari kuubeba kwa ajili ya Simba iliyo bora. Maazimio yetu ndio haya, haturudi nyuma, tunasonga mbele. Kuna mamlaka za kiserikali tumeamua kuziona, na sisi tutamfikishia kilio chetu Mama Samia Suluhu Hassan officially, tutampelekea Mheshimiwa Rais atusaidie. Tutakwenda kumuona Mama Ikulu atusaidie juu ya hili jambo zito, kwa sababu tunapambana na mapapa wenye hela zao, wenye wazifa zao, wenye connection kubwa. Sisi tukiwa watu wadogo hatuwezi peke yetu. Tutamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ni msikivu bwana mama huyu, kiongozi namba moja Tanzania, mwanamichezo namba moja Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuomba utusaidie mgogoro huu. Viongozi hawa ni wachache. Simba ina washabiki zaidi ya milioni 40 nchi hii. Watu wengi tunakosa furaha kwa watu wachache. Kwa sababu gani? Kama Mangungu anahisi Simba haina maslahi na yeye binafsi, mbona anang'ang'ania madaraka? Tumemchoka. Rais tusaidie. Lakini viongozi wa serikali wote kama wenzangu wamesema, mawaziri tunao wengi, tusaidieni. Huyu jamaa tumekanyaga pabaya, tunalia na kusaga meno, tulikosea kumchagua, hatufai kabisa. Haya ni maamuzi yetu, na sisi kama Simba Sports Influencers hatutarudi nyuma, tunaendelea mpaka pale tutakapofanikiwa kuwatoa huu utawala wa hawa ambao wanaipeleka Simba kwenye misingi ambayo sio sahihi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru waandishi wa habari kwa niaba ya wenzangu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhabarisha umma. Simba Sports Club ni klabu ya watu, sio klabu ya mtu, na ndio maana nyie mko hapa, na wakataeni wale wengine wote ambao wanaambia maneno mabaya ya umbea mbea, msifuate. Nyie fanyeni kazi yenu ya kutokana na weledi wa professional yenu. Nyie ni watu professional, fuateni kazi yenu inasema nini. Hao mambo mengine achane nayo. Tunawapenda, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tukutane mpaka wakati mwingine.